Amen.
Kama ukifanya haina shida, mambo yataenda sawa sawa.
Ndio. Amina.
Atafungua madirisha ya mbinguni, mambo yataenda.
Ndio. Amina.
Atakufungulia milango iliyofungwa, mambo yatakaa sawa sawa.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Soma hiyo Kumbukumbu la Torati, namaliza
Yes.
hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati. Naomba kwanza nisomee katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 5:1. Nini kilitokea kwa watu hawa ambao walikuwa hawako sawasawa kwenye kutii neno la Mungu? Matendo ya Mitume 5:1. Naelekea mwisho, tega sikio lako. Hapa ndipo muda ambao unakwenda kufunguliwa. Sawa sawa, eh?
Amen. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri
pamoja na Safira aliuza mali, akazuia kwa siri
sehemu ya thamani yake.
sehemu ya thamani yake.
Mkewe naye akijua haya,
Mkewe naye akijua hayo,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Petro akasema, Anania, kwa nini mchawi amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
kumwambia uongo Bwana ya kwamba hupati hela? Twende.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya
Na kuzuia pesa unayoipata. Twende.
Mstari wa 4, kilipokuwa kwako
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako,
hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa
thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili ukamdanganya Bwana ya kwamba mimi sijapata pesa wiki nzima, sina uhakika kama kuna mtu anakosa pesa
moyoni mwako,
hata 500?
huku mwambia uongo mwanadamu?
Msomaji, nisubiri kidogo, kuna mtu nataka nimuulize.
Amen.
Bwana, kuna mtu anaitwa Sukulamba Sukari, unamjua? Haufahamu kwa sababu ulilala. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Kwa kuwa alilala ndio maana nikaenda kumuuliza. Na huyo anapatikana kwenye kitabu cha sisi wazee tuliosoma huko kipindi hicho. Sasa usiniulize uzee umeanza lini, sio kazi ya kujua. Yesu tu kanibadilisha, saizi ndo kijana. Amina. Hebu piga makofi basi.
Amen.
Wale anasema wakati enzi hizo huyu mzee kapela anaiweka hivi, yupo kwenye treni. Sasa utaanza kuuliza kama tena kwenye treni, wewe tuache. Nimekwambia enzi zetu.
Amina.
Haleluya. Sasa wewe haya, sina uhakika wiki nzima unaikosa 1000 au unakosa 2000 au unakosa 10,000. Fungu la 10 ni shilingi 1000 kwenye 10,000. Unatoa?
Amen.
Haka mimi sitaki kukwambia wewe mwizi haka. Mimi sitaki bwana.
Sema tupone.
Ila maandiko yanasema mnaniibia.
Amina.
Yaani Mungu anafika mahali ananung'unika. Wakati mwingine mnalalamika wenyewe mitaani ya kwamba kwanza kwenda kanisani ni kutoa tu hela, kutoa tu sadaka. Yaani hadi Mungu mwenyewe anawaona anasema, jamani, maneno yenu magumu.
Amina.
Na ninayasikia kabisa ni magumu.
Amen.
Nikupe siri. Yaani hapo sio mimi jamani, ni maandiko.
Amina.
Vinywa vya wale wakina mama wanaofanya biashara mitaani wale.
Yes.
Naenda hivyo hivyo.
Amen.
Vinywa vyao yaani kama ni mwana baba utajua tu hii ngoma hii nimekutana na chuma
Amen.
Amina.
na sniper.
Amen.
Amina.
Wanaita sniper. Yaani kinywa chako ukikiangalia tu, ukiangalia kinywa unajua hapa nipo na sniper.
Yes.
Laini, maneno mazuri.
Amen. Amen.
Hata kama Baby, umbea tu kutaka hela.
Yes. Yes.
Wewe uhali huu tumeanza lini ndugu yangu? Leo tu nimeomba namba ya simu na hani hapa hapa. Unajua tu ngoma hii sniper hiyo.
Tayari.
Hapa napigwa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Yaani hapo unajua kabisa hapa na wewe napigwa.
Kabisa.
Vinywa vyao tu penyewe vinapendeza, yaani maneno mazuri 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 yanatoka kwenye kinywa. Wewe mtu wa Mungu, kwa nini unakuwa na maneno magumu mbele za Bwana?
Kwa nini? Yes.
Amen.
Yes.
Na wamama nao muweke mnatuvumilia wababa, wakati mwingine tunakutana na masnepa, tunakwepana nao wewe, mwisho wa dakika tunaona tu ngoja nimuhurumie.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Lakini mtusamee tu, vile mkasema oh baba huyu siku hizi kaanza. Masnepa jamani, snepa kumkwepa ni shughuli.
Wewe.
Na mtuombeege majumbani, maana baba akitoka anaenda anakutana na masnepa wanaojua kuzungumza.
Amina. Amen.
We mwenzangu kuita bebi hujui, mpaka usubirie ule wimbo unaosema hani, na wewe ndio uigizie umomo shauri yako.
Hapo. Yes.
Akakutana na mtu yeye asubirii wimbo mwenyewe tu, hani
Amina.
baby sijakula. Na siku moja kusema sijakula, shauri yako.
Hapo. Yes.
Ndio tunaposema afadhali leo namuonea huruma. Sasa na sisi mbele za Mungu maneno yetu tupeleke yaliyo laini yanayompendeza Mungu, na Mungu sasa aachilie milango iliyofungwa.
Amen. Amen.
Kuna wakati tumeingia kwenye magereza kwa sababu ya kutokuwa na maneno laini.
Amina.
Tumekuwa na maneno mazito, tumekuwa na maneno magumu mbele za Mungu.
Amen. Kabisa.
Lazima tuachilie maneno laini, tuitikise madhabahu.
Lazima. Amen.
Tumwambie Bwana, tuko mahali hapa, tuna kiatu na 200 afadhali ya Rubakaya, usituhesabie kuwa wezi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hey.
Yes. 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 Yes.
Na sehemu ambazo tumekamatwa kwenye sehemu za dini ni sehemu ambazo za watu ambao tumeokoka tunaenda mbinguni.
Amen.
Tuna Roho Mtakatifu wa kupitiliza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utasikia shughuli kujenga, kutia kifusi, mambo kibao, mbona mambo mengi.
Yes.
Sikia nikwambie, hapa ulipo ni mahali ambapo pa kumwita Mungu, kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu.
Yes.
Ni lazima tufike mahali tutikise madhabahu tukitoa sadaka yetu ili kwamba mambo yaende.
Amen.
Tumerogwa na nani?
Nani? Yes. Yes.
Au unasubiria sasa, nilijua tu hawawezi kuendelea. Sio hawawezi kuendelea, wataendelea.
Kabisa.
Na hata kama usipotoa, ngoja nikwambie habari hii.
Amen.
Hata kama usipotoa, sio kwamba watu hawaendelee, sio kanisa liendelee, litaendelea.
Hapana. Amina. Yes.
Ila tunazungumza kwa uzima wako, kwa afya yako, kwa ulinzi wako, ili ulale vizuri.
Amina. Amen. Amina. Kabisa.
Amina.
Yes. Yes.
Mimi bana, sio mimi, nikifika tunaambia, nikifika nasema Mungu, Jumapili nilihubiri habari ya sadaka, na mimi mtumishi wako ndo nilihubiri na kuomba Bwana nikumbuke.
Yes. Mm. Yes. Two.
Imeisha.
Yes.
Kwani si ananiona ninachokifanya hapa?
Kabisa.
Nimejitoa, mimi nimejitoa sadaka.
Amen. Amina.
Maana hapa sasa napigana na kila aina ya maadui.
Kabisa.
Namshukuru Mungu na kuhani wangu yuko hapa ananicheki. Ulinzi wa kutosha.
Amina. Yes. Yes.
Maana hapa Wachawi wanapiga wanasema hili jamaa. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Baba anataka kuzungumza na nyinyi. Baba, zungumza na watoto wako.
Halo baba. Baba. Halo baba. Halo. Halo baba. Halo.
Halo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen, amen. Bwana Yesu atukuzwe. Mubarikiwe sana kanisa, nisikie makofi na vigelegele.
Amina.
Niko naendelea na huduma huku Singida Manyoni,
Amina.
na tuko mlimani huku tunaendelea na maombi pia, lakini wakati niko naendelea na ibada huku,
Amina.
naona kuna mtu yuko hapo kanisani ameingia,
Amina.
na mimi niko mbali, siwezi nikavumilia kanisani kuna mchawi ameingia na tuwe tunamwangalia.
Amen.
Amina.
Lazima, lazima, lazima tumshughulikie.
Amina.
Kama Mungu ni wa wema, tutamsikiliza. Kama kuna mtu ameingia na chochote humo, kabla sijaanza kumuumbua, ajisalimishe kama yupo.
Amina. Amina.
Jamani, kama kuna mchawi aje mbele. Hayupo. Baba anasubiriwa kuumbuliwa.
Hayupo,
Tunaita lakini hataki kutoka.
hebu kila mtu muangaliane usoni.
Amina.
Kuna mama amevaa gauni jeupe
Amina.
ina madoa madoa mweusi
Amina.
na amekaa upande wa kushoto.
Amina.
Na muomba asimame hapo alipo.
Amina.
Ameonekana. Ameonekana baba.
Sogezeni maiki, nataka mumuulize kwa nini alikuwa amejificha.
Na
Nataka mumuulize kwa nini alikuwa amejificha.
Amina.
mama, kwa nini ulijificha? Haujajificha?
Nilijificha
Ulijificha kwa sababu gani?
sababu nilikuwa naona aibu kutoka nyumbani.
Anasema alikuwa anaona aibu.
Alikuwa anaona aibu.
Amina.
Roho wa Bwana yuko juu yetu.
Nilitembea tembea Kimara mpaka Tabata kutafuta uponyaji, lakini sikupata. Nilizunguka zunguka Mbezi mpaka Tabata kutafuta uponyaji, lakini sikupata. Ila Chanika Mbagala nimeonana na kuhani. Huyu kuhani wa kweli, wala hafanyi utani. Akishika maiki yake mapepo yanatetema, akitaja
Tutulie kidogo, tutulie kidogo.
Jamani, mnisikilize kwanza.
Tutulie kwanza, tutulie. Tulieni, baba anataka kuzungumza na sisi. Sawa? Ndiyo baba.
Huyu nani?
Na
Mtulie kwanza, nishughulike naye, niongee naye.
haya.
Hebu anaitwa nani? Anaitwa nani?
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Amelewa.
Unaitwa nani? Anaitwa Mariamu.
Amepandisha eh?
Anaitwa Mariamu.
Amepandisha eh? Halo.
Amepandisha.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Jamani, mimi siwezi nikawaacha wachawi. Siwezi nikawaacha wachawi.
Amina.
Simoni, piga makofi na miwani yako hapo.
Nilizunguka zunguka Mbezi mpaka Tabata,
Amina.
Huyo mama amepewa mkoba na bibi yake,
Amina.
na bibi yake amekufa.
Amina.
Ndio.
Bibi yake amekufa na mkoba amemwachia yeye, na hapo alipo kwenye kiuno chake, naomba kwenye Mama Shoki yupo? Mama Shoki,
Yupo.
Mama Shoki apite mbele hapo,
Amina.
na katibu naye namuomba apite mbele, katibu apite mbele.
Amina.
Ameshafika mbele.
Naomba mmuangalie kwenye kiuno chake, kuna mzigo ako nao.
Haya.
wanakimbia. Wachawi wakija anawachukua anawatupa huko, waganga wakija mamlaka yao anawatupa kule, mizimu ikija anaichukua anaitupa huko. Nani huyo?
Hey. Baba,
Na wasikiliza,
tumeshamtoa ilizi kubwa tu.
mmeliona hilo?
Ndio.
Humo ndani kwenye ilizi amekatakata vitovu vya watoto wachanga, ameviweka hapo. Na hapo alikuja kuangalia wale wenye mimba wote, kuwatumia roho za mauti wanapoenda mahospitali, watoto wafe bahati mbaya. Amekuja kuangalia wajawazito, hautakula mtoto hata mmoja kwenye hiyo madhabahu.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Wachawi wakija anawachukua anawatupa huko, waganga wakija na manyanga yao anawatupa kule. Mizimu ikija analichukua analitupa huko. Nani huyo?
Ndiyo baba.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Jamani, munisikilize kwanza, kwa sababu bado huku ninaendelea na huduma na hapa nimewasimamisha huku.
Amina.
Ndio, ndio.
Sasa huyo mama mumupake mafuta kwenye macho na kwenye kiuno chake mumupake mafuta,
Ndio, ndio.
Amina.
ili akitengeneza liirizi lingine lolote lisikae kwenye kiuno chake.
Amina.
Na pia kama wako amepandisha, nataka nimuulize wako wangapi?
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Sema.
Amen. Moja, moja, moja.
Haya.
Hebu piga makofi, pigeni makofi. Kuna mgeni ametokea Kichangani.
Kuna mgeni ametokea Kichangani. Kuna mgeni ametokea
Kuna mgeni naona ametokea Kichangani, mume wake anamfukuza, anataka kumuondoa.
Amina.
Mume wake anataka kumuondoa,
mliotoka Kichangani.
anataka waachane.
Watu wa Kichangani. Yupo wapi? Njoo.
Yuko wapi? Apite mbele, apite mbele. Hebu piga.
Wewe mama changamka, utakosa muujiza wako hapa.
Niko na nini? Niko
Amina. Amina baba.
shangaa, shangaa.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Ana.
Anaitwa Ana.
Naitwa Ana.
Mm.
Ugomvi wewe na mume wako mna muda gani?
Tuna miezi kama toka niolewe kifupi yani.
Toka uolewe.
Mm.
Toka uolewe.
Mm. Toka niolewe.
Wifi yako una wifi anakaa Mbagala?
Yupo.
Pigie Yesu makofi makubwa. Anakaa Mbagala.
Eh.
Sasa mengine naona ya private sana. Na jamani, niseme au nikanye ninyamaze? Huyu wifi yako kuna mwanamke amemwandalia mume wako, na hivi ninavyozungumza wanataka uondoke, na huwa Kwenye chakula, kwa sababu naona nani huyu mwanamke wanayetaka kumuozesha mume wake ana mtoto. Sasa alikamua maziwa ya kwake yeye yule mwanamke, alipokamua yale maziwa akamuwekea huyu mwanaume wa huyo dada, akanywa maziwa yake, akanywa. Sasa hapo hata umwambie nini kwa huyo mke hata muelewa, lazima tumpe mafuta yakamzindue nafsi yake yule mume wake. Pigeni makofi kanisa kwa ajili ya Asante sana, Mungu awabariki. Niko pamoja na ninyi, kama kuna jambo nitaona, na kila mtu atakayepita mbele hapo kutunza sadaka na nini, kila kitu nitaona, niko pamoja na ninyi. Barikiweni sana. Nipigieni Samueli wa kweli, pigeni Samueli wa kweli, na mimi niserebuke huku niliko.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Nimekwambia tunaenda wapi? Mwisho mwisho, si ndio? Mwisho mwisho unalala bwana.
Amina.
Haleluya. Tulikuwa tunazungumza somo ambalo la kutoa nini? Sadaka. Na tulisema ya kwamba tuko katikati ya ibada, lakini mzee tuko pamoja, hatuwezi kulogwa na hatulogweki. Unajua ndio maana nilikwambia mimi bwana nikitembea najivunia nini? Ni ishara ya pesa. Halafu natembea na ujasiri, mchawi yoyote anigusi. Si tunaye kiongozi ambaye anatuona na akiona mchawi anapigiza huko. Sasa mama alitaka alambe vijusi vya watu. Hongereni, mmepona. Haleluya! Na mimi mwenyewe nimepona. Maana inawezekana alikuwa ananiangalia kwa kijicho kweli kweli. Mama huyu jamaa mbona haeleweki? Sadaka tena.
Amina.
Wanafikiri wanachukua hiyo wanafanyia nini? Kwa tulikuwa tunasema kwamba kuna madhara kama utakuwa haumtolei Mungu wako sadaka.
Amina.
Kuna madhara.
Amen.
Na madhara ni haya ambayo unaweza ukalogwa na ukalogeka. Kwa sababu sadaka ni ulinzi wako. Kuhani wetu sio kwamba anakulazimisha wewe utoe sadaka, isipokuwa kwa sababu ya ulinzi wako, na ndio maana tunakumbusha ya kwamba jiwekee ulinzi.
Amen.
Viumbe kama hivi viko ndani ya mtu, vikifika hapa, vikikuta ya kwamba madhabahu ile kule imekaa sawa sawa, haviwezi kufanya chochote.
Amina.
Sasa hapo ulipo upo hapa kwenye hema ya Bwana, limeonekana hili.
Yes. Amen.
Ungekuwa kule nje
Yes.
wangechukua shwa.
Yes.
Mama unakaa kidogo unajishangaa, mbona sielewi, naona mtoto alikuwa anachezea huku leo kama mbona kwa huku tena achezi, hayupo.
Hapo.
Amina.
Yes.
Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya sadaka, tunazungumzia ulinzi wako.
Amina.
Ukitoka hapa, hata ukiwa nyumbani kwako, ulinzi unaendelea kuwepo.
Amen.
Ukiigusa hii madhabahu, kuna mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna ulinzi mkubwa unakuwepo kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Na hata mimi ninapokuja kusema kwamba nakuja labda kutembea pwani yale, anapokuja anakuja anakuwa amebeba maagizo kutoka kwenye madhabahu, anakuja nyumbani mwako akiweka mkono, kwa sababu madhabahu ilishaitikisa, lazima mambo yaende.
Amen. Kabisa. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Nikwambie hivi, wewe tembea makanisa yote huwezi kuona vitu kama hivi.
Amen. Kabisa kabisa.
Na wanalogwa na wanalogeka.
Amen.
Yaani wanakaa humo wanaabudu na mchawi na mpaka mwisho wa ibada, na anabeba anachokitaka anatembea.
E kabisa.
Sasa huyu mzee yuko huko katulia zake, tena yuko katikati ya huduma pia,
Yes. Amen.
Amina.
na yuko kwenye maombi,
Yes.
Amina.
kaona huko watoto wake mambo yanavyoenda.
Yes.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwenzangu, wewe na mimi hautaki kujiweka ili kuweza kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu, sijui unawaza nini?
Amina.
Soma Kumbukumbu la Torati 28, namalizia hapa
Amina.
mstari wa kwanza na kuendelea.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana ya Mungu wako kwa bidii.
Mungu wako kwa bidii.
Mwambie jirani yako kwa bidii. Amekununia.